Jamii nchini imetakiwa kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kauli hiyo imetolewa na Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglican Diocese ya Zanzibar wakati akizungumza na MCL Digital. Amesema kwa sasa jamii haina budi kuunga mkono jitihada za viongozi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano Tanzania. Pamoja na hayo, Askofu Michael Hafiz aliweka wazi dhamira yake ya kugombea uaskofu mkuu wa Kanisa la Anglican Tanzania katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika tarehe 15 mwezi huu mkoani Dodoma. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa askofu kutoka Zanzibar kugombea nafasi hiyo.
Wetu tunaunga mkono juhudi za Rais John Pombe Magufuli za kufyeka msitu ili aweze kupanda mbegu nzuri kwa ajili ya Tanzania, na vile vile Dr. Ali Mohamed Shein naye vile vile juzi tu alikuwa Falme za Kiarabu kutafutia mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza, pamoja na sisi wanadini tuna mambo yetu ya kuwaombea, lakini mtu akifanya vyema lazima umsifu, na tunawasifu vile vile kwa juhudi nzima wanazofanya pamoja na wasaidizi wao, wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuzidi kuwaombea na wananchi tuwaunge mkono viongozi wetu wa serikali hao katika juhudi zao, lakini wote ni makandidate. Hakuna ambaye sasa jamani mimi nagombea, jamani mimi nagombea, hakuna. Kwa sababu wote nyinyi wote tuna sifa za kugombea pale.
Yaani utaratibu kwamba wasijitangaze.
Huwezi kulifanyia kampeni na kutangaza. Sawa, wajumbe wenyewe watakuona na wenzako watakuona na Mungu mwenyewe atakuona. Ukianza kutangaza kama mimi nataka, mimi nataka, hiyo ni kampeni. Na sisi watu wa dini tunajua kwamba katika dini hakuna nini, hamna kampeni isipokuwa ni kumwomba Mungu, na nguvu za Mungu zikikupendekea, zikikukubali, basi Mungu anashuka ndani yake. Mambo ya Mungu ni mambo ya Mungu, kwa sababu kwa maaskofu wote ni candidate katika kugombea nafasi hiyo. Ikimpendeza Mungu, Mungu akipenda na akiona kwamba naweza kumtumikia katika nafasi hiyo, huwezi kukataa, kwa sababu nimechaguliwa kuwa askofu wa Zanzibar. Kwa mapenzi yake sikukataa, na kazi hiyo ambayo naifanya kwa uaminifu, na pengine Mungu akipenda hiyo, akiona nafaa, sitakataa, kwa sababu mipango ya Mungu mwanadamu hawezi akaipangua, na huwezi ukajua Mungu anawaza nini kwa ajili ya mwanadamu. Leo anawaza hivi, kesho mwanadamu anawaza vingine. Yote tumwachie Mungu. Ikimpendeza Mungu basi tutafanya kazi, kwa sababu yote ni kazi za kawaida kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuwapatanisha jamii ya Tanzania katika Kristo na dini mbalimbali. Ukumbuke na mimi ni mwenyekiti msaidizi wa dini mbalimbali kwa Zanzibar. Basi ndio kazi yetu kuletana pamoja jamii isiyojali dini, isiyojali mambo mbalimbali, lakini tukae pamoja kama waumini wa Tanzania yetu.